Guys, ndio natoka kuona hizo video za Sheryl Gabriela. Wa, nakwambia pale mambo imechemka vibaya sana walai. But kitu imenibamba ni ati huyu dem ni msafi. Kwa video zote zenye nimeona, walai Sheryl Gabriela naye ni msafi. Lakini mimi kitu inanishangaza ni ati mtu alileakisha hizo video alikuwa anafikiria nini? Na ni akina nani hao bana waliamua tu kuchomea Sheryl Gabriela? Lakini we, pale mambo ni mwecheche walai juu. Ngori sana walai. Unajua nilisikia hii story nikadhani ni jokes until nikakutana na hizo videos. Nakwambia hizo videos ni ngori manzi.
Finally nimeona kinembe. Finally nimeona kinembe ya Sheryl. Hai. Hi, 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 hi. Sheryl ako na kinembe kilo 10. Kumbe wasichana mnakuanga slim, mnakuanga na vitu hivyo. Eh? Kinembe ya Sheryl imenona. Eish, kilo 10 na iko na afya. Alafu ni kasafi. Alafu kuna venye kameprotrude nje hivi. Hai. Jesus. Madam, umebarikiwa. Guys, Sheryl ako na kinembe ingine supu. Yaani kamenona alafu kamefura alafu kameprotrude nje hivi. Yaani hivi. Unajua mimi kumbe hey, hawa wasichana wa slim wa GB. Kumbe hapo katikati ya miguu kuna kitu. Ile kitu imenona fiti. Kilo 10 alafu imeshiba mpaka imefura. Na uzuri ni kasafi. Lakini Sheryl, ile design umejipaka hiyo mafuta ya baby oil hadi ukapitizia kidole pale kwa simu tu. Ah, nyinyi na washuku. Yaani mtu unapitisha kidole hivi katikati ya simu tu, ukipitisha ukipeleka hivi na hiyo baby oil. Wololo maye. Hey! Uko sure? Okay, acha nisiulize hiyo swali. Like, eh. Anyway, finally nimeona hiyo video. Nilikuwa nasikia tu, oh, kinembe Sheryl iko wapi, iko wapi? Finally I've seen it. Najua sitawahi kukula but at least now nimeona kinembe yako. But uko na kinembe kasupu madam. Ah, kako sawa. Ni kasafi. Hata hapo nyuma nimeona hakuna matawi ya nini ya managu. Hata simu tu yako ilikuwa safi. Penye ulikuwa unapitisha kidole ukienjoy what God blessed you with. Hey, na baby oil. Ha. Guys, hey, ile kinembe ni nzuri. Kamenona kilo 10. Kumbe watu wakikula chakula inaenda huko, inatengeneza huko chini vizuri. Ha. Jesus Christ. Kumbe watu wa NGB pia mnaweza kuwa na vinembe size hiyo. Huu, Mungu wangu. Ile kitu ni safi. Hata kama imetrend, hata kama watasema nini, zenye zimeanikwa hapa mingi zilikuanga chafu, ziko na manyoya, hawajanyoa, nini nini. Yako ni safi na imenona. Hata simu tu ilikuwa safi, sikuona matawi ya managu. Heish. Sijaona matawi ya managu. Ah, my Sunday has been made. My day has been made. Ai. Ile kitu iko sawa. Kilo 10.
Oh, Elisha Bwela.
Hey, no. Na msinikujie. Ah, mi nimesema kitu yenye nimeona. Nikasafi. Sheryl ako na kitu fiti.
Wa, sasa hiyo story ya Sheryl Gabriela, mazee si mtulie tu. Okay, achana ako kapart. Mi naye bana nimengojanga ma videos mingi na za watu wengi including Mungai Eve, okay, achana ako kapart. Lakini za Sheryl Gabriela mi sikuwahi fikiria mi hata ndawahi muona past hapa. Sheryl Gabriela mazee jo amenishtua sana. Yeye mwenyewe after hizo videos zake zimeleak na muona huko hivyo kwa mneti amechukua hii chance mazee kufanya marketing. Wase wanamlipa tu do za marketing juu unajua saizi traffic yote iko huko hivyo kwa account yake. Lakini mazee jo. Kumbe yani ule mwenye unaangalia hivi unafikiria ndio mwenye anafaa kuwe na hizo vitu ndio mwenye hapa kwa mneti basi huwezi jua nani anadu nini. Ai, lakini guys, let's learn to respect each other's hustle jo. Hey, each other hustle. Okay, achana kwa kapart.
I was just scrolling on TikTok right now and then nimecome across stories za Sheryl Gabriela, sijui nudes zake zimeleak. And for a minute I stopped. As much as mimi huwa sipendi stories za machai za TikTok, like I don't really give attention to those dramas. But then it was Sheryl Gabriela. You know, this is one girl mwenye mi wish angestick tu kwa her work. Angekuwa tu, angebaki tu professional to her work than hizi mavituko za chai zenye zinaendelea on TikTok, because I find her so composed, so reserved, she's so smart. Like akaangi hizo mavitu vitu, hizo madrama mob. So for a minute I stopped and I was like, ah, this can't be the same girl that I look at in a high level. So I just wanted to know what was going on. And then nikapata Geoffrey Mosiria anasema ati venye anataka kuarrest Sheryl Gabriela sijui nini nini. And then niko like, Geoffrey Mosiria anakuanga Inspector General wa TikTok ama anakuanga, you know, Mosiria unapenda sana kukua popular. You are focused more on being popular than your office work, kazi yako, like your work. Unapendanga tu nini na trend so that you can hang on to it. Hmm? Yani uko so much of not even doing your job, but most of it, how can you trend? How can you be the topic? How can internet talk about Geoffrey Mosiria? How, yani you are more of you. This is not the time to want to pin a woman down over a video that she did not even upload. Geoffrey Mosiria, it's time you get to start doing your job. Achana na story ya trending, achia nini content creators. Unless you are a content creator, you be clear. And then you resign, you leave that office for someone who is seriously wanting to do their job. And then wewe ukuje huku hivi sasa to create content. Ama ukue ile side ya chai, ukwange unatutafutia chai, unatu update. Huh? This is not the time for that. A woman's nudity is out there to people. Unadhania mental health yake iko aje, alafu unakuja kusema hapa venye unamwarrest? Did she take the nudes akaenda akaanika huko hivyo nje? Geoffrey Mosiria, I don't know. There's just something about you. You love fame, you love trending, you love popularity than your job. I rarely see you do your job. I just see you looking for a way you can use your office, like taking advantage, kutumia ofisi yako kutrend. You know, trending is more important to you. It's only that now you have the means of using, you know. Eh? But anyway, Sheryl Gabriela, pole sana. This is just not something right. I feel what you're feeling. And no, I don't know if I am feeling what you're feeling because I've not been in these shoes. But pole, I hope you get over this. This is just so crazy. And you're so brilliant for this hitting yenye unakuanga nayo.
Oh my God.
Sisemi hawako nini, but you have a talent. You have something we knew you for. I wish you can just go back and be you. And just be who we loved before you joined this dramatic.
Wakenya hatuko serious. Mi naamka asubuhi naona msichana ana trend trend Gabriela Gabriela. Okay, I've seen the video because it is all over the internet. Sasa mi sijaona shida kwa hiyo video. Mtu ameamua kupaka vitu zake mafuta. Eh? Mi nimeona, I've seen anatoa uruaru anapaka mafuta. Karura Forest imenyolewa vizuri. Hata ile side ya Kawangware ni clean. Sasa watu wanapiga kelele, Geoffrey Mosiria anasema oh, ashikwe. Geoffrey Mosiria, wewe ulikuwa katibu wa mazingira na ulikuwa unahimiza watu wa Nairobi wawe wasafi, si ndio? Hujaona vile mazingira ni clean? Mazingira ni very clean. Sasa shikwe kwa nini? Mtu ameamua kupaka vitu zake mafuta. We kama uko na matatu na imefanya kazi jioni, imekuletea pesa, imeoshwa na inapakwa ile mafuta ya gari, shida iko wapi? Hiyo ni gari yake inamletea dola kuacha mbesha. Sasa ameamua kuiosha aipake mafuta, shida iko wapi? Eh? Let us focus na vitu za maana wa Kenya bana. Mtu anaamua kupaka soko yake mafuta na kuiadvertise. Soko ndio hii, ni clean, hata nimeipaka mafuta. Sasa watu wanapiga kelele, oh ashikwe, oh sijui ame...
Sasa Wakale tuko na kanini yetu tena. Ai, Sheryl unatuaibisha. You have killed us, Sheryl. Mambo imeenda zikamlemba kilemba bwana. Sheryl ametuaibisha kama Wakalenjin. Tulikuwa tunakutegemea, sasa hii Wakale tuko na kanini yetu. Tuko na our own kanini. Nashukuru Mungu hakuingiza mtu mwingine.
But ni yeye guys, sio AI. Nilikuwa nafikiria ni AI lakini sasa ni yeye. Sasa tutafanya nini na ishawekwa hapo? Sheryl, you have killed us. Umetuaibisha, keaibisha ne just keparech, you have killed us. Ne juu yake nye. Yani the time iwendi kamera ni yeye guys. I have the video, a whole video ni yeye. Anyway guys, mnunue bundles hapa. Alafu kama unataka tupatane. But mimi sita. But usha share. Wacha tu share. So ulikuwa unataka watu waone. So wacha watu waone. Yeah. Wacha nitumana hata mimi.
Hii mambo ya Sheryl Gabriela mumeiongea, ati ameanikwa. Let me tell you something, Enye watu wengi wajui, once nimechukua video yangu ya uchi, my nude, nimetumia mtu, nimeshajianika. Unatumiaje mtu picha yako na you think that it's safe with the person? Ama umeweka ama hata OnlyFans. Kama picha yako iko uchi yenye yuko kwa mkono yako, wewe ndio umejianika, hakuna mtu amekuanika. Wacheni ujinga. Ameanikwa nini? Yeye ndio alifanya hizo vitu. Hakuna mtu anaanikangwa.
God have mercy upon us.
Picha sasa nikichukua matiti, nikae nayo kwa gallery yangu, mtajaiona? Hamtaiona. But once nimechukua, nitumie mtu, it is very likely to appear anywhere. Wacheni ujinga, ameanikwa nini? Ati akona mimi hata nataka kusijaona hata hizo video. Hebu mnitumie guys. Ndio nijue hata kenye sijui, sijaona, lakini yote tisa kumi. Sheryl Gabriel alijianika, hakuna mtu alimwanika. Juu kama ingekuwa kwa simu yake hakuna mtu angetoka, inge leak. Once it is in someone's phone ama kwa internet, it is outside. Calm down.
Mimi nimekuwa na hizo nudes for like 2 months.
Yeah,
Na Sheryl hata jana alinitext akaniambia thank God zimetoka, amekuwa na uoga sana. Naweza weka hiyo screenshot hapa.
Kwa hivyo magifta. Oh, kwa hivyo magifta.
Sheryl amekuwa na uoga for 2 months, amekuwa na stress.
Alijua zitatoka,
Alijua zitatoka but hakuwa anajua zitatoka lini. Mshinde hapa mkituambia ni bibi ya Hamisi alianika Sheryl. Huyu Hamisi Gifter mwenye ako level 34. Na walikuwa na date na Sheryl, na Hamisi hakuwa anajua, Sheryl hakuwa anajua Hamisi ako na bibi.
34 ni kitu ya kuonyesha.
Hamisi hakumwambia ako na watoto na ako na bibi. Ni kama venye saa hii ni venye na date Steve na mimi sio ako na bibi na watoto. Si tushapendana? Alafu nimtumie uchi zangu, bibi yake aende aone wakiwa na yeye jioni. That is the case. Wacheni kutuharibia majina hapa TikTok.
Yeah.
Uko na picha yao Hamisi?
Nani ana?
Utafute tu ako TikTok.
Enda, si ako TikTok, Search Hamisi
Search tu Hamisi utaona.
Nani Steve
No, kana siwezi nyamaza because you guys mnakuja kutugeuzia story because tuko vacation, we are just chilling.
No.
Mnaanza kusema si ndo tulimwanika.
Ana, relax, relax. Achana na watu.